Hili eneo ilikuwa ni eneo la dampo zamani ambalo lilikuwa inatupa uchafu. Sasa tumekuja na mkakati kama halmashauri, kwa maana manispaa na sisi wilayani na mkoani, tunataka eneo hili tuondoe uchafu wote, na ni maelekezo yangu maksusi hili eneo tulitumie kama parking ya malori yote yanayopita hapa Singida. Kwa tutakapotimiza mkakati wetu, tunataka malori yote yatakuwa yanalala hapa, na eneo jingine itawekwa vituo vya mafuta, kutakuwepo na mahoteli ili wale wanaosafiri kwa maana malori waweze kupumzika hapa kabla hawajaendelea na safari yao. Maana yake nini? Moja, tutatusaidia katika kutunza mazingira haya, yatakuwa masafi. Lakini pili, itakuwa ni sehemu ya mapato ya halmashauri, kwa maana malori yale yatakayopaki hapa yatalipia fedha. Tatu, hawa watakaojenga vituo vya mafuta maana yake watalipa kodi zetu. Lakini nne, watakaolala tutapata kodi kwa maana ya hoteli levy. Hii ndio mkakati, ndio maana tumekuja hapa. Lakini la pili kilichotuleta hapa, tunataka kuangalia barabara yote hii ambayo ya maeneo ya manispaa, tuhakikishe tunatunza mazingira yake ya usafi. Ni maelekezo mahususi ya makamu wa rais wa Tanzania, alipita barabara hii, ametuletea maelekezo, anataka mitaa yote ya barabarani tufanye usafi. So sisi kama manispaa tumejiandaa kwanza kupasafisha hapa, lakini sio kusafisha tu, tupawekee value. Hii ni ardhi nzuri ambayo ina thamani. Kwa tukiweka maeneo ya parking, kwa malori yote ambayo yanapaki hovyo kule mjini yatapaki hapa. Kwa tutaweza kulinda usafi wa mjini, lakini pia hapa tutapata fedha, lakini na tutakuwa tumetunza usafi.
Kwa hivyo sisi Halmashauri ya Manispaa Singida tuliliangalia vizuri eneo la dampo la Manga. Eneo lile liko barabarani, lakini zamani wakati lilianzishwa dampo hilo mji ulikuwa haujapanuka. Baadaye watu makazi yamekaribia kwenye dampo, tuliona sio sawa na uso wa mji sasa ukaanza kuharibika kwa sababu barabara kubwa inapita pale. Tulichokifanya, tulitafuta eneo lingine, eneo la Mwankoko nje kabisa ya mji, na tayari eneo hilo limeanza kutumika kama dampo jipya. Na wakati tunafikiria matumizi ya eneo lile, na mkuu wa mkoa pia akaingilia kati kuona kwamba sasa tunaweza kulifanya kama eneo la maegesho ya magari makubwa. Na wazo hilo ni zuri sana, tumelipokea vizuri kwa sababu pia kuna barabara ya mchepuko ambayo inaanzia Kisaki inatokea Manga. Kwa hivyo pale ni mahali sahihi kabisa kwa ajili ya maegesho ya magari. Sasa plani ya manispaa ikoje? Cha kwanza kabisa tunalipima eneo lote lile la dampo kujua kabisa ukubwa wa eneo. Lakini baada ya kujua eneo, tutapitisha michoro inayokidhi matumizi ya eneo lile. Kwa maana tutaweka mahoteli, nyumba za kulala wageni, tutaweka magereji madogo, tutaweka mabaa, tutaweka pia maeneo ya mama ntilie ili wale watakaelala pale wapate huduma zote pale pale. Kwa hivyo tuko kwenye eneo la kupima, tuko katika mchakato wa kupima ile eneo. Alafu tutatengeneza michoro. Lakini kwa vitu hivyo vingine, kwa mfano mahoteli na magereji na nini, hivyo tutaweka wawekezaji. Sisi tutadili sana na ile eneo la parking. Na mchakato tayari umeshaanza na tunategemea kufanya haraka iwezekanavyo ili kukidhi ile haja yetu, lakini kukutana na ile barabara ya mchepuko ambayo tayari nayo serikali imeanza kuifanyia kazi.
Kwa habari moto moto, kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.